Huku vijana wengi katika eneo la bonde la Kerio wakishawishiwa kujiingiza katika wizi wa mifugo na uhalifu na ujambazi, kijana mmoja kutoka kaunti ya West Pokot amechagua njia tofauti ya kupigania mustakabali wa jamii yake kwa kutumia silaha ya amani. Cosmas Chumba ameanza matembezi ya amani ya kilomita 500 yatakayodumu kwa siku 7 kutoka Makutano kaunti ya West Pokot hadi mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Lengo la safari hiyo ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa amani, umoja na kuachana na vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kushuhudiwa katika eneo la bonde la Kerio. Njia anayopitia inapitia baadhi ya maeneo yanayokumbwa mara kwa mara na migogoro na mashambulizi ya majangili ikiwemo Sigor, Chesogon, Tot, Koloa, Loruk na Marigat.
Jitokeza kutembea kilomita 500 kwa ujumla kwa ajili ya amani katika jimbo letu la North Rift Region. Hii neno limetokea kwa sababu kadhaa. Moja, tuko na shida katika jimbo letu la North Rift Region kutokana na janga la vita. Sasa nimesema na wacha nihamasishe watu wangu ndio wajue umuhimu wa amani katika nchi yetu ya Kenya. Hii safari itachukua 7 days or more, so I'll be asking for your help where necessary and your prayers.
Atafika pale Chepareria, aende kule Sigor, aingie Tot ambaye ni Elgeyo Marakwet County, aende Koloo, aingie pale Baringo ambaye ni Chemolingot, aende Marigat, aende Kabarnet, afike kule Iten na azunguke hivyo all the way mpaka Uasin Gishu County na pia arudi hapa West Pokot County. Na safari yake itakuwa ni safari ndefu sana ambaye sisi tumekuja kumpatia nguvu, tumpatie moyo kwamba safari yake iwe very successful.